Liomba nimemwona akacheza vizuri, nimemwona Lassana Gay ameweza Base ameweza kumdhibiti yule Mohamed Hussein Tshabalala na imani leo atalala na viatu.
Basi, of course.
Lakini ni bado mimi nazungumzia kwenye teamwork, bado Simba bado hatujapata ile pattern iliyounganika kweli kweli. Ukiangalia wachezaji wetu bado tunahitaji tuwape muda. Kumfunga Yanga sio rahisi. Japo hajacheza vizuri lakini tumeshindwa kumfunga. Unajua kuna namna fulani timu inawezekana usicheze vizuri lakini ukaweza kucontain ile ubora wako. Ukacontain kwamba usiadhibiwe, ndio ulichofanya Young Africa leo. Leo Young Africa hawakucheza vizuri, lakini wachezaji wao wamejua namna gani ya kudhibiti nembo, kuheshimisha ile nembo yake. Yanga amepambana kadri awezavyo. Japo naambiwa leo kakutana bahati mbaya kazini. Hakucheza vizuri of course, lakini so far akaweza kutudhibiti na tumeshindwa kumfunga. Kwa mantikio tumeshindwa kufuta ule uteja. Mashabiki wenzangu wote wa Simba tulitamani kuondoa uteja kwa Yanga leo. Tulitamani kumfunga Yanga. Haya yalikuwa ndio matamanio yetu, lakini jambo ambalo limetushindwa kwamba Yanga ameweza kutudhibiti. Na Yanga angeregea leo ilikuwa tuna so far tulikuwa tuna muadhiri. Lakini ameonyesha ukubwa wake, kaonyesha ukomavu, amejua kwamba Simba leo yuko bora, kaweza kutuzuia kwa vitendo. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa.
Sawa, pengine sasa timu yako ulivyoiona ya Simba kwenye hii dabi ya Kariakoo, umeridhishwa pengine na kiasi gani kulingana na kwamba hivi sasa una timu bora, tunaweza tukatumia hiyo kauli?
Timu yetu kila siku inavyozidi kucheza inazidi kuimarika. Lakini haitoshi kusema kwamba bado tuna timu bora hivyo ambavyo tunazungumza. Inahitaji muda. Inahitaji tupate msimu mmoja ama misimu miwili tuweze kuchukua ule utawala wetu tuliopoteza. Na timu ingekuwa inacheza hivi tokea mwanzo kwa kumuunganiko huu, hii hata robo finali tungefuzu. Tumesajili wachezaji wazuri, unaweza kuona hawa wachezaji wote tuliosajili kipindi hiki ni wachezaji bora, na aliowasajili wachezaji hawa ni moja kwa moja peponi.
Wachezaji wa Simba?
Of course, ni wachezaji wazuri kabisa. Leo tumeona ile quality ya ukweli ya Loemba. Tumeona ile quality ya Labase J. Of course ni wachezaji bora, lakini bado wanahitaji kukaa pamoja kutengeneza ile chemistry ya timu. Kwa wachezaji hawa tukiwapa nafasi, tukiwapa nguvu kwa vitendo, wataenda kutuheshimisha. Of course.
Sawa, pengine bado alama zinaendelea kusalia zile zile tano kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Angalau ungemfunga Young Africans ungepunguza gepu, ingebaki alama 2, alama 5 zimesalia.
Na ndio maana kama nilivyosema, bado timu yetu kuchukua leo utawala wa Yanga ni bado. Kwa sababu Yanga hii ya leo ni mbovu. Yanga leo ilikuwa nakufa, lakini tumeshindwa.